Mwalimu, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, waelekea wapi sasa?
Naelekea kwa Bwana Salimu hapo, kanipigia simu, kaniambia zile mishemishe zetu si utazijua. Kanipigia simu kaniambia njoo mara moja hapa kuna dili limetiki. Nafuatilia.
Mwalimu, tungeenda kwanza kuswali. Muda wa swala huo.
Swali. Shehe, mimi nitaswali hata baadaye tu, nitalipa baadaye.
Shehe, huu muda wa swala.
Nitaswali baadaye.
Amna, Allah anasema katika Qur'ani, fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, ole wao wale ambao wanazisahau swala zao, wanazipuuza. Kama wewe sasa hivi hapa ndugu yangu, muda wa swala huu umefika, twende tukaswali. Wewe unasema unaenda kumwangalia fulani, dili fulani imetiki.
Shehe, lakini riziki, si unajua.
Hatukatai ni riziki, lakini tushaambiwa katika Qur'ani swala ya kwanza, kwani swala ndio itamuingiza mtu peponi. Siku ya Kiyama kitu cha kwanza kuulizwa ni swala.
Sawa shehe.
Sasa ndugu yangu, siku ya Kiyama hutaulizwa hizo pesa zako ambazo unaenda kuzipata sasa hivi, utaulizwa swala.
Shehe bwana, kweli mimi naogopa siku ya Kiyama.
Ndio.
Tunaenda hivi sijui.
Tuelekee masjidi kwanza tukaswali, afu ndo kisha tutaendelea.
Shehe. Sawa shehe.
Ndio mwalimu.
Shehe bwana, umenikumbusha.
Ndio.
Najua ni wachache sana ambao wanakumbusha wenzie.
Ndio. Ndio.
Ila nashukuru sana kunikumbusha.
Ndio.
Mungu akujalie bwana, Mungu akujalie.
Naam. Naam.
Utukumbushe hivyo hivyo bwana. Si unajua sisi binadamu sometimes tunajisahau.
Ndio mwalimu. Ndio.
Jisahau sana shehe.
Ndio.
Haya.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.